Mpendwa, nikukaribishe tuweze kuangalia namna tunakuwa nazo leo mbili za kushinda shambulizi la kiroho. Kama kuna kosa baya au watu wengi tunafanya, kama kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatushangaa sana, ni pale tunapopambana kimwili vita vya kiroho. Kupambana kimwili katika vita au mashambulizi ya kiroho ni sawasawa na kuruka kwenye bwawa lenye mamba wengi ili upambane na wale mamba, wakati mamba wana nguvu wakiwa kwenye maji. Adui ana nguvu sana ikiwa utapigana naye kimwili kwa maneno na kwa mateke na kwa mbwembwe na kwa fedha zako na kwa njia zako kimwili, wakati yeye anakushambulia katika ulimwengu wa roho. Sasa unasema mbona unazungumzia mashambulizi? Watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba kama simba aungurumaye ametupwa ulimwenguni ili apate fursa ya kukushambulia, kushambulia uchumi wako. Najua ukiwa si imara kiuchumi, basi kazi zake zitaathiriwa. Kushambulia familia yako, najua familia ikiwa imara kiroho, basi watoto wako watakuwa imara na uzao wa Mungu utaongezeka na uzao wake utaathiriwa. Sasa anashambulia kutokea katika spiritual realm, engo ya kiroho. Sasa lazima uzame na wewe kiroho. Sasa katika maandiko matakatifu kuna historia nyingi za jinsi ambavyo shetani aliunganisha vikosi vya wanadamu wakiwa wamevuviwa na majini na ushawishi wao kuja kushambulia watu wa Mungu. Sasa lazima tujifunze kutoka katika historia takatifu ya maandiko matakatifu namna ya kuzuia haya mashambulizi kwa wepesi. Shetani ni mwepesi sana. Kwanza ni adui aliyeshindwa, ni kitu fulani kadogo ambako hakana issue. Ukibadilisha vita vyako, ukiingia katika ulimwengu wa rohoni, ulimwengu wa rohoni, ukatumia silaha za Waefeso 6 za kiroho. Sasa katika maandiko matakatifu ipo stori ambayo inatupa vitu viwili vya kufanya unaposhambuliwa. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20, wana wa Moabu, wana wa Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Kosi kubwa lenye malaki ya wanajeshi wanakuja kumshambulia mtu wa Mungu Yehoshafati na watu wake. Sasa vitu viwili ambavyo alivifanya, ambavyo ni silaha ambazo nataka nao uzitumie, ni mbinu ambazo nataka uzitumie katika kushambuliwa kwa sababu wewe utashambuliwa utake usitake, lakini ukijiimarisha wao huna haja ya kuhangaika na wao, wao waendelee wanavyoendelea, waendelee na mambo yako na Mungu na kutekeleza wajibu ambao Mungu ameweka ndani yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ufanye, hiyo kesi muuzie Mungu, alafu endelee na mambo yako. Unapoona kuna vikosi vimejipanga kukushambulia, cha kwanza muuzie kesi Mungu katika maombi, alafu endelea kutekeleza kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Usipambane kujibishana, kutafuta silaha, kukwepa mishale, kujieleza na kujifafanusha uonekane ni mwema. Muuzie kesi Mungu, alafu endelea na mambo yako. Kitu alifanya Mfalme Yehoshafati. Mfalme Yehoshafati, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 12 na wa 17. Maandiko matakatifu yananielekeza hapa, ngoja nikusomee kwa uzuri. Biblia inasema 12, anasema E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Anasema Yehoshafati kwamba bana, mimi Mungu sijui cha kufanya. Jamani, mengi. Na wewe nikwambie, majini ambayo yanashika watu kuletea fujo na kuletea kesi waga sio matatu manne.
Moja ya tatu ya malaika walitupwa duniani, na kitabu cha Waebrania kinasema innumerable number of angels. Malaika huwa hawahesabiki, ni mabilioni na mabilioni na matrilioni. Hasa katika hao wasiohesabika kuna moja ya tatu ya wasiohesabika wametupwa. Kwa hiyo kuta mtu hata majini bilioni 1 yanakutafuta ya kuangushe pamoja na viwakala, kupitia viwakala vya kibinadamu. Sasa ni wengi, huwezi ukijifanya kupambana, Mungu anatoka, unapigwa mweleka. Sasa Yehoshafati anasema sisi Bwana haya hatuyawezi, wewe Mungu ndio unaweza. Kama nilivyokuambia, muuzie kesi Mungu, mwambie mimi siwezi, wewe Mungu fanya, fanya kule kimya kimya, alafu tunaona Mungu atakapokufanyia. Sasa kitu kingine 17 anasema, fungu la 17 anasema hivi, 17, hamhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana uliye pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati baada ya kuwa wameomba na akasema haya maneno, ni kwa sehemu ya maombi kwamba Bwana Mungu, hawa jamaa kwanza ni wengi, hata kama wangekuwa wachache, walio nyuma yao kimsingi ni wengi zaidi, na vita hivi sisi hatuviwezi. Wewe ndio mtaalamu, nguvu zote zina wewe, mamlaka yote na wewe, shughulika na hao. Bwana akasema kupitia bwana mdogo mmoja aliyekuwa katika ilo kongamano na mkusanyiko wa maombi, akasema msiogope wala msiwe na wasiwasi kabisa, wala msifadhaike, wala usiwe na stress. Hivi vita sio vya kwenu, Bwana ameshawaelewa vita vya Bwana. Alafu kwa sababu ni vita vya Bwana, nyie kesho tu mtoke, mtoke. Ninaongea na wewe ambao umejifungia ndani, naongea na wewe ambao unawaza ofisini, ukienda kwenda amani una, kwa sababu kule vita ni vingi. Wale waambie nenda, kaa, uzuri wa vikao, wapende wale watu, wape zawadi, maana vita vinaendelea, sio wewe na wao, ni Bwana na wale aliye nyuma yao. Wale ni watu wema tu. Sasa kitu cha pili cha kufanya, hiki kitu cha kwanza nimekufundisha. Kitu cha pili, tumia muda mwingi wakati huu wa mashambulizi kulisifu jina la Bwana na kutoa shukurani nyingi kwa Mungu. Hakikisha lugha zako ni za kukuza ukuu na uweza wa Mungu, wala kama inawezekana usizungumzie kabisa hivyo vita. Acha na dini za shetani zinawafundisha watu wazungumzie vita na vita na pambana. Hakuna pambano kwa jina la Yesu. Anayepambana ni Mungu, sio wewe. Ukiweza utauliwa, wewe huwezi. Kwa hiyo cha kwanza cha kufanya, cha pili ambacho nakufundisha hapa ni kwamba achana na mambo hayo ya kujitetea na kulialia na ni tumia muda wako mwingi kumuomba Mungu, kumtangazia Mungu sifa zake, kuna kumshukuru. Hata akikuja akikupeleleza, waje wakutafute maneno, wakuchomekee visentensi ili wajue unajisikiaje, waambie namshukuru Mungu sana. Yaani Mungu kwa haka hiki kitu ambacho amenifanyia ni kikubwa sana. Nina amani kama shwari. Hata kama unaona hamna amani, mwambie amani yangu hapa ni nyingi sana. Mungu ni mkuu, ninamshukuru Mungu, amenishindia, amenishindia. Be positive on the side of God. Lazima utoe lugha chanya zile ambazo zinaukuza ufalme wa Mungu. Hiyo njia inamwafifisha na shetani anaogopa sana. Ndio maana amewafanya watu wa Mungu wengi, hasa wanawake, kupenda kulalamika na kunung'unika, kutokuwa na subira, kwa sababu anajua kwa kufanya hivyo unamtukuza yeye, unamsema sana yeye. Yesu anasema neno la Kristo lijae kwa wingi moyoni, umjaze Yesu, ujaze sifa zake, uwezo wake, nguvu zake, ndio ziwe lugha zako muda mwingi wakati wa kushambuliwa. Mambo ya Nyakati wa Pili 20, 18 na 19. Angalia walivyofanya hawa ndugu zetu. Wao walifanya hivi. Anasema Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana. Na Walawi hawa ni waimba kwaya, na wana wa Wakohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana.
Shetani ndo amekufanya hata unapoimba unaimba kashingo, hey, jamani baba yangu nakufa nikumbuke kwenye matatizo yangu. Na wanaoimba nyimbo zote hivyo za mateso mateso za kutekeseka ni kwa sababu tu hawana maarifa. Hawa jamaa waliona jeshi ni kubwa kama utitiri linawafuata, wakaimba sifa kwa Mungu kwa sauti kuu. Na hii ni kusimama kinyume na wote ambao wakiwa kanisani wanamumunya maneno. Imba, toa sauti, paza sauti kuu, ila kwa uzuri, sio kwa kupayuka, usije ukasumbua masikio ya watu. Ukaimbe kwa sauti kuu, inaonyesha una uhakika. Na Bwana alivyoona hivyo alishindwa kujizuia, akatuma hawa waviziao, akakamata yale maadui, akayavuruga, yakachinjana, na ikawa ni ushindi mkubwa. Anasema bado vitu matokeo, maana haikuwa sehemu yangu. Anasema kukawa na ushindi mkubwa na kukawa na, ukisoma hapa chini anasema kukawa na furaha kubwa na sherehe kubwa, na wakawa na utulivu kwa muda mrefu. Hawakutumia nguvu za kimwili, walitumia nguvu za kiroho, walikabidhi kesi kwa Mungu na Mungu akawasikia. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 22 na ule mstari wa 3, Mungu kaa kati ya sifa ya watu wake. Katikati ya sifa Mungu anashindwa kuvumilia. Mungu anashindwa kuvumilia mtu ambaye anamsifu Mungu. Na ndio maana watu wengi hawajui eti wao kumsifu Mungu ni kale ka sala, ile sala ya Bwana. Kimsingi sio sala ya Bwana, ni sala yetu. Maana yetuelekeza sisi jinsi ya kuomba, sio ya kwake, ni ya kwetu. Ile sala yetu alituelekeza Yesu aliposema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kusema tu jina lako litukuzwe tumemaliza? Hapana. Sifu hata siku nzima. Sifu kuanzia saa 12 mpaka asubuhi. Tafuta vitu vya kusifu vya Zaburi, umsifu ukuu wake, sifu jinsi anavyokufanyia mambo, msifu. Acha kusema ka sentensi kamoja, toa sentensi za kutosha. Bwana huwa havumilii. Kuna watu watapata vichapo kule, kuna watu watanyooshwa, kuna watu watarekebishwa, kuna vitu vitavurugwa vurugwa na mambo yatakaa sawa. Kwa mpendwa, na kutia moyo, katikati ya shambulizi la kiroho ni kitu kidogo sana ikiwa utalihamishia kwenye ulimwengu wa rohoni, alafu utumie muda mwingi kufocus, kuelekeza umakini wako kwa Mungu zaidi kuliko kwa yale majamaa. Yale yenyewe ni mavitu madogo sana. Kwanza wengine wanatumika tu, hata hawajui wanachokifanya, watu wema tu. Mungu akubariki sana. Neno hili likutie nguvu, likujaze imani katika jina la Yesu. Amen.